Hello, karibuni tena Makeup Store. Jamani, leo nimekwenda kuwaletea ile bridal makeup set. Set hii ndio ambayo nimetumia kupata muonekano huu ambao unauona. Ni muonekano wa rangi moja kuanzia uso mpaka mikono yangu. Nikwambie kwamba seti hii utaipata kwa shilingi 250,000, lakini utapata makeup za rangi tatu, nikiwa na maana kwamba utamhudumia mtu mweupe, mtu mweusi na mtu wa size ya kati. Seti hii kwanza utapata poda original kabisa, nikiwa naizungumzia hii hapa Fit Me powder, zitakuwa za rangi tatu, nyeupe, nyeusi na size ya kati, ambayo unaiona utaitumia kupaka vitu ambavyo nitakuonyesha. Lakini pia tutakuwa tuna wanja ya Lulu, tuna original foundation za aina tatu tofauti tofauti, bila kusahau hii hapa ni Super Stay. Watu wengi walionunua seti hii wanaifahamu. Ili kuona vitu vyote make sure una swipe left, utakiona kimoja kimoja. Lakini pia tupo Tegeta Tanzania, mikoani tunatuma kwa uaminifu na vifaa vyetu ni original. Makeup yetu inakuwa ya rangi moja na inakuwa.
Nitaanza kusafisha uso wangu kama hivi ambavyo unauona ili kufanya uso wangu uonekane soft kabisa. Lakini pia naomba nikwambie kwamba kabla hujafanya makeup ni vyema ukasafisha uso wako. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitapaka lipstick therapy ili kuifanya lips yangu ionekane soft, lakini pia iwe na rangi ambayo ni nzuri na ya kuvutia. Kwa wale ambao mnahitaji lips hizi, therapy ni nzuri kwa sababu inasaidia kwa wale ambao mnababuka midomo, nafanya lips yako inaonekana soft, lakini inakuwa ina upinki fulani hivi. Zipo ni shilingi 7,000 tu. Ya, kwa baada ya hapo tutakwenda kuanza kwa kuchora wanja wetu wa lulu. Mimi nitatumia wanja ya penseli tu kawaida, and then baada ya hapo nitakuonyesha step ambayo itafuata. Chora mstari wa kunyooka kuanzia upande wa chini kuelekea upande wa nyuma, kisha utachora upande wa juu. Yeah, sorry kwa kelele hizo. Kwa nitajazia wanja wangu upande wa katikati vizuri. Kisha nitakwenda kuchora concealer. Kama ni mweupe utatumia concealer nyeupe, kama ni mweusi utatumia concealer nyeusi. Hakikisha unachora concealer ambayo itakuwa imenyooka. Kwa baada ya kuchora mstari ulionyooka, nitakwenda kuchora na jicho lingine, kisha nitachora mstari wa concealer upande wa juu. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza live, karibuni sana. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tutakufundisha kupamba maharusi, kufanya makeup za aina zote, lakini pia kujiremba wewe kama wewe DIY. Yes. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na grupu letu, utalipia 12,000 tu kama kiingilio. Sana sana tutafundisha kuhusiana na makeup pamoja na malemba. Kwa baada hapo nitachora na upande wa juu, kisha nitahamia katika section ya jicho langu. Nita blend concealer langu vizuri, kisha nitakwenda kuchora jicho langu. Naweka concealer kwa sababu concealer itasaidia shadow yangu ishike. Pia sintopaka shadow nyingi sana, nitaweka shadow ambayo inaweza kupoa kama hizi ambazo nakuonyesha. Nitapaka rangi ambayo imepoa. Pembeni nitaweka wanja brown tu. Kama hauna brown hii ya kwenye wanja lulu, Unaweza ukatumia tu brown ya rangi yoyote ile. Yeah, kwa baada hapo nitapaka glitters ya maji kama hii ambayo unaiona. Naweka ya maji kwa sababu itanisaidia glitters yangu ya silver ishike, ile glitters ambayo itakuwa ni kavu. Lakini kwa wale ambao mtachukua bridal set hii, nitakupatia glitters za kwenye ile eyeshadow ambayo tayari ina gundi yake. Unagusa tu kidogo unaweka jichoni, kwa hiyo haitokusumbua. Haifunguki. Okay, nitaweka glitters hizi hapo. Pembeni nitaweka rangi hii hapa black. Kisha nitakwenda kusafisha uso wangu kwa ajili ya matumizi mengine mengine. Na kabla hujapaka chochote usoni, make sure unajisafisha. Watu wengi wanakosea, wanakuta amepaka labda eyeshadow imedondokea usoni, alafu mwisho wa siku anajipaka vile vile, alafu baadaye anakuuliza, madam, mbona mimi mwenzenu nikipaka makeup haiwi safi? Kwa sababu haupaki katika hali ya usafi. Make sure kwamba una wipes za makeup remover ambazo zitakufanya upate muonekano ambao ni mzuri, lakini pia makeup yako iwe katika hali ya usafi. Yes. Kwa nitaendelea kuweka eyeshadow yangu vizuri, kisha nitaweka tena nyeusi kidogo kwa sababu haikuwa imeonekana sana. Wanja chini ya macho usisahau kupaka kwa sababu ndio utafanya jicho lako lichongeke vizuri zaidi. Baada ya hapo nitachana nyusi zangu na mascara. Then nitasafisha uso wangu tena kwa ajili ya kuja kupaka primer pamoja na foundation. Primer inasaidia makeup inakaa muda mrefu kwa wale ambao mna matatizo ya ngozi pia, kusweti, ngozi zenye mafuta, it's better ukapaka primer before hujapaka foundation. Itafanya makeup yako ikae muda mrefu, lakini pia hautopata chunusi za aina yoyote ile. Kwa hiyo zingatia swala zima la primer. Nitapaka foundation, nitatumia Fenty pamoja na True Match Foundation. Foundation hizi ni nzuri sana sana sana, kama ilivyo Superstay Foundation. Moja kati ya foundation ambazo huwa tunatumia katika beauty salon yetu, lakini pia moja kati ya foundation nzuri ambazo huwa ninauza na watu wengi sana wamekuwa wakizi appreciate, nzuri na zinavutia. Kwa nita blend foundation yangu vizuri kabisa. Nita highlight sura yangu. Baada ya ku highlight sura yangu, nitakwenda kupaka poda ya rangi yangu. Kama ni mtu mweusi utapaka poda nyeusi, kama ni mtu mweupe utapaka poda nyeupe. Na ukitaka upate makeup nzuri, hakikisha unafuata step zote hatua kwa hatua. Just relax, then paka hatua kwa hatua, utaona matokeo ambayo ni mazuri. Kwa Baada hapo nitapaka poda. Nimejifunika ili nisichafue nguo yangu. Si mnafahamu nimevaa nguo nyeupe. Kwa hiyo nimejifunika ili nisichafue, nitapaka poda usoni. Kwa hiyo baada ya kupaka poda yangu, nitakwenda kupaka banana poda uso mzima. So uso mzima, sehemu zile nilizo highlight. Lakini naomba nikwambie kwamba naomba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii, usiondoke bila kunifollow Instagram Farida Makeup Artist. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji mafunzo yetu tunakaribisha sana, tupo Tegeta Tanzania na mafunzo yetu ni ya uhakika. Baada ya dakika 2 nitasambaza poda yangu hii, kisha nitakuonyesha ile step ambayo inafuata. Nitapaka highlighter. Ya, kwa baada hapo nitapaka lipstick yangu, nitaweka rangi hii hapa ni wanja wa lulu tu wa brown. Katikati nitaweka nude. Kwa sababu nimekwambia makeup ya biharusi, kwa hiyo biharusi hupaswi kufanya makeup au kufanyia makeup ambayo itakufanya ubadilike sana. Unaweza kufanya makeup ambayo itakuwa ni nude lakini itakuwa ni classic makeup. Yeah. Kwanza shape mdomo wangu upande wa chini na wa juu, kisha upande wa katikati nitaweka lipstick ya nude. Baada hapo nitaenda kupulizia ile finishing spray na nitakwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa na mwisho kwa siku hii ya leo. Kama umependa makeup hii, naomba usiondoke bila ya kuniachia comment katika sehemu ya comment. Lakini pia make sure una like, unagusa sehemu ya dole gumba, make sure una share video hii kwa watu wengine wazidi kujifunza zaidi. Lakini pia kama umependa, karibu kujiunga na group letu au karibu kujiunga na darasa letu. Mafunzo yetu ni ya uhakika na ukisoma kwetu ajira ni uhakika kwa 100%. Tukutafutia kazi tu sehemu nzuri na inayoeleweka. Yes. Nita blend lipstick yangu vizuri. Sambaza tu vizuri ionekane vizuri zaidi. Yes, na baada ya hapo nitapulizia makeup fixing ili kuashiria au kuonyesha ule muonekano ambao ni wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope pia utakuwa umeenjoy the video, lakini pia utakuwa umejifunza kitu. Namba nikukaribishe sana. Namba yetu ya simu ni 0657292650. Lakini pia usiondoke bila kusubscribe channel yetu, usiondoke bila kushare. Kwa wale ambao mna comment sana, tunaahidi zawadi kwa washindi ambao wamekuwa wakicomment mara kwa mara. Okay, na huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Asante kwa kuangalia video hii. Niseme tukutane katika video ambayo inafuata kwa mafunzo mengine mazuri zaidi ya hapo. Yeah, jina langu ni Farida Othman, Instagram Farida Makeup Artist. Bye bye.